Karibu sana mtumishi wa Mungu, sema na watu wa Mungu.
Amen.
Najua aliyekusudiwa yupo, na kile ambacho Bwana anapenda uachilie, uwe huru kuachilia. Karibu sana.
Amen.
Barikiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah kanisa. Umenipa dakika, usikae, usikae, usikae. Subiri, samahani, samahani. Ule wimbo ambao umewimba kabla ya ongea nami, usipige vyombo. Yale maneno huu mkuu, nimesikia ndani mwangu kulitukuza jina la Bwana. Ndani ya yale maneno, hebu rudia kidogo, hebu rudia kidogo. Usikae. Haya maneno yafanye kuwa maombi kwako. Kwa nini? Nimesikia, nilikuwa ninasikia ndani mwangu hali fulani hivi ya utulivu, lakini wakati anaomba nikasikia hali ya kuomba tena kwa kupiga kelele kabisa. Yale maneno yaliamsha hali yangu ndani. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba sikia maneno yaliyo ndani ya huu wimbo. Anaposema huu mkuu, kuna maneno anaanza pale, yafanye kuwa maombi kwako. Hebu rudia maneno haya, yale maneno yaseme utendavyo si kama wanadamu, matendo yako.
Mike nzuri. Haleluya.
Yes.
Utendavyo si kama wanadamu, matendo yako yapita fahamu.
Hebu sikia
Ukuu, ukuu, ukuu milele yote.
ukuu wako, ukuu wote twendavyo si kama wanadamu, matendo
Utendavyo kama wanadamu, matendo yako yapita fahamu.
sitafahamu ukuu, ukuu, ukuu
Ukuu, ukuu milele yote.
milele utendavyo si kama wanadamu, matendo
Matendo yako yapita
yapita fahamu ukuu, ukuu, ukuu
Milele ute si kama wanadamu.
milele utendavyo si kama wa. Ndiyo Bwana utendavyo, matendo yako yapita fahamu zetu, yapita akili zetu, yapita ufahamu tulio nao juu yako e Bwana.
Yapita kwa
Matendo yako na jinsi unavyotenda yapita akili zetu, uwezo wa kuyatafakari, uwezo wa kuyaelewa. Rabo, rabo, rima, rimo, riano, riba, shanda, ramasaka, rabara.
Kama wanadamu
Sio kama wanadamu wanavyowaza. Matendo yako ni makuu Jehova, yapita akili zetu, yapita fahamu zetu, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya ukuu wako
yapita
milele yote.
wako. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Mshangilie Mungu kwa makofi makubwa. Haleluya.
Amen.
Ndio. Nina washukuru wana wa sifa.
Unastahili Bwana.
Asante wana wa Asafu, Mungu awabariki sana. Na wewe uchukue nafasi yako mtu wa Mungu. Haya maneno, matendo yako Bwana yanapita akili zetu. Haya ni maombi ambayo Mtume Paulo aliomba kwa akiwaombea wa Efeso, akiwaombea Wakolosai, akiwaombea Warumi. Ni namna gani wapate kujua, akili zao zipewe ufahamu, macho yao ya ndani yapewe kuona, Masikio yao yapate kufunguliwa ili wapate kujua namna jinsi ambavyo ukuu wa Mungu ulivyo wingi wa neema zake katika wimo, katika mapana, katika marefu na kina. Oh, Mtume Paulo alijua namna ukuu wa Mungu ulivyo. Rabo shandara Masaya alijua jinsi ukuu wake ulivyo. Na mimi ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Mungu akupe kujua namna pendo lake lilivyo kwako. Haleluya. Sijasikia watu walioko nyuma. Ni maombi yangu kwa Bwana ili Mungu apate kukufunulia ili uweze kuona na kujua namna pendo lake lilivyo kwako. Haleluya. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Mungu akufunulie ujue thamani ulionayo mbele zake. Haleluya. Kwa nini ninasema hivyo? Pasipo pendo lake tusingekuwa hapa. Pasipo thamani tuliyokuwa nayo sisi mbele za Mungu tusingeitwa wana wa Mungu. Hujanielewa? Pasipo pendo lake. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Nisikilize, hakuna kutoa pasipo kupenda. Mwalimu hapa, mtumishi wa Mungu ameita sadaka. Waliopenda ndio waliotoa. Na kiwango cha kutoa kinaeleza kiwango cha upendo ulichonacho kwa unayemtolea. Hakukuwa na thamani ya kitu chochote ambacho kingeweza kutolewa mbele za Mungu kukustahilisha wewe mwanadamu uliyekuwa umepotea, bali kwa sababu ya thamani ya uungu wake aliamua kumtoa mwanae pekee. Kwa hiyo thamani yako mbele za Mungu haikuweza kutosha vitu vya aina yoyote, sadaka ya aina yoyote, bali kwa sadaka ya Mungu mwenyewe ndiyo iliyolishwa kwa kiwango cha upendo alichonacho kwako. Kuambie maana ya maneno ya wimbo huu. Ni kiwango cha upendo alichokuwa nacho kwako. Alipima damu ya mbuzi haitoshi, damu ya kondoo haitoshi, damu ya mafahali haitoshi. Akatazama, akaangalia, nitafanyaje? Nifanye nini? Akasema nitaenda mwenyewe. Kwa hiyo thamani yako mbele za Mungu ni sawasawa na kufa kwa Yesu na kufufuka kwa ni sawasawa na Yesu kufa msalabani. Oh, tambua thamani yako mbele za Mungu. Oh, usipoteze hiyo thamani ulionayo mbele za Mungu. Haleluya! Ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu? Ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu? Kwa namna gani alivyotupenda? Haleluya! Ni pendo halipo. Halipo. Ila ndiyo maana matendo yake yashangaza. Yashangaza wanadamu, kwa maana wanadamu wanapotafuta kuelewa ni namna ukuu na upendo wa Mungu Hivyo unaishia tu kwenye elimu ya kumjua Mungu. Oh, Paulo alijua hata nijapowafundisha hawa hawataelewa kwa kiwango cha ufunuo nilichonacho mimi mbele za Mungu. Kwa hiyo ninaomba Mungu wewe mwenyewe uwajalie neema wapate kukujua wewe, wapate kufunuliwa, wajue jinsi wingi ulivyo wa ukuu wako, wajue namna ulivyo katika kimo, katika mapana, katika marefu na kina. Haleluya! Haleluya! Ukiyafahamu haya utaiacha njia ya imani. Hujanielewa? Ukiyafahamu haya utaiacha njia ya kweli ya imani. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu tuko kwenye siku za mwisho. Kwa nini nakwambia hivyo? Tuko kwenye siku za mwisho. Kila kilichotabiriwa kiko wazi. Haleluya! Hamjaona roho za watu kupoa? Hamjaona watu kuacha njia ya kweli ya imani? Fungua na mimi kitabu cha Timotheo wa kwanza, ile sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Timotheo wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, na Roho anena wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Haleluya! Roho alimsemesha Mtume Paulo ili apate kumwandikia mwanafunzi wake Timotheo. Unajua, wakati ninasoma hapa kuna kitu kimoja nikakipata. Anaposema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Maana yake ni nini? Maana Mtume Paulo alijua kutakuweko na watu waliookoka na wamesimama kabisa katika njia ya imani, lakini ule upepo wa siku za mwisho, ule upepo wa siku za mwisho utawakumba, kwa sababu watakuwa katikati ya nyakati na majira hayo. Haleluya! Watakuwa katika majira ya siku za mwisho kama haya tunayoyapitia. Tunaishi kwenye siku za mwisho. Walio wengi tulipokea kwa imani, tukaokolewa, tukaenenda katika njia ya kweli na njia ya imani. Na kadiri tulivyoenda, majira yakatukuta tunatembea katika njia ya imani. Ghafla adui akajua muda wake jinsi ulivyo mdogo, na Bwana anakaribia kulichukua kanisa lake. Akaanzisha elimu ya uongo miongoni mwa watu waliokuja wakijiita manabii na mitume. Wakaanza kuchochea elimu ya uongo, na ndani ya wale waliokuwa wameamini wakachotwa na elimu ile wakaanguka. Haleluya! Kwa hiyo hawa sio watu ambao hawakuwa wameamini, no. Anaposema watajitenga na imani ya kweli na mafundisho ya kweli, manake walifundishwa kwanza mafundisho ya kweli. Baba hapa anaweza akafundisha mwaka mzima, lakini hawezi kukulazimisha kufata. Hawezi kukufunga, hawezi kukutungia sheria ya kufata. Ndio maana wakati ninaanza nimekuambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake ni nini? Mungu alipokwisha kupenda alitoa. Alipomaliza kutoa akasubiri kila haaminie. Kwa hiyo neno kila haaminie halikushurutishi wewe upate kuamini, ila ndani ya kuamini ndipo ameweka uzima wa milele. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ndani ya kuamini hakuna shuruti. Kwa hiyo mafundisho ya kweli yatafundishwa, lakini hakuna shuruti ya kuyafata. Hujanielewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Ndani ya mafundisho ya kweli hakuna shuruti, ila kadiri ulivyosikia na ukaamini ukapokea, kunao uzima wa milele ndani yake. Na Yesu akaliweka wazi, akalieleza vizuri katika Yohana sura ya 17 ule mstari wa 17, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wewe unatafuta neno la uzima wa milele, na kwambia uzima wa milele ndio huu, umjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo ukimwamini Kristo umeuona uzima.
Amen.
Ukimwamini Kristo, oh, umemuona Mungu. Haleluya,
Barikiwe sana.
haleluya. Naitwa mtumishi wa Mungu Flavianus. Huyu ni babangu kiroho na ni mwalimu wangu wa neno la Mungu. Nikiwa katika kuangalia, nilikutana na ukurasa wa kanisa hapa PCCT. Alikuwa anafundisha habari za ufafanuzi wa kitabu cha Nabii Yohana cha Ufunuo cha mtumishi wa Mungu Yohana, na mimi nikachukua mawasiliano pale, nikaongea naye, nikamwambia nimebarikiwa sana na fundisho lako, kwa sababu ni kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasumbua sana kukielewa. Baada ya hapo nikamfuatilia, tukaanza darasa na nipo ninasoma sasa. Haleluya.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimekaa hapa kwa muda mrefu kidogo, nilikuwa nafanya kazi hapo IPTL tangu mwaka 2010, 2018 nikahamia mkoa wa Mbeya. Nipo nikimtumikia Mungu pamoja na watumishi wengine. Na nifikishe salamu za kanisa langu la Wabaptisti. Baptisti ni kanisa la Kipentekoste kama hapa, na wao wanawasalimia sana. Lakini nikiwa hapa nilikuwa mkarismatic. Kituo kiko pale mbele. Ukienda na hizi nyaya za umeme unaenda Zanzibar, pale mbele kuna kituo.
IPTL. Yeah.
Tulikuwa pale, nilikuwa mwinjilisti, ninafanya kazi ya Mungu. Nilipokwenda kule, Mungu akanipa neema ya kushirikiana pamoja na Wabaptisti, nikabatizwa na huko naendelea kuifanya kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Na mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili, limenibariki sana. Baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi siendi kanisa pasipo Roho Mtakatifu kuniambia.
Yeah.
Nilipoingia hapa, Mungu alinipa neema ya kujua hali ya kiroho ya kanisa nitakapokanyaga. Ninapoingia, amani ya Kristo niliyoikuta hapa ndiyo imenipa utulivu wa kutika hata kusimama madhabahuni. Na mimi ninasema hivi, shikilieni hiki ambacho Bwana amewapa. Kama hujaona thamani yake, toka nje ndo utajua thamani ya kilichoko mahali hapa. Mungu akubariki sana.